Ukarabati wa meli ya kubeba mafuta katika ziwa Tanganyika mkoani Kigoma ya MT Sangara umefikia asilimia 40 ambao umegharimu shilingi bilioni 8. Meli hiyo ambayo ilianza ukarabati mwezi Oktoba mwaka jana inatarajiwa kukamilika mwezi Oktoba mwaka huu na kuendeleza safari zake za usafirishaji wa mafuta katika nchi za Burundi, Congo DRC na Zambia. Ni miaka kadhaa sasa imepita tangu huduma ya usafirishaji wa mafuta kwa kutumia meli ya MT Sangara kusimama, na sasa mkandarasi yupo kazini kuhakikisha mpaka mwishoni mwa mwaka huu Watanzania na wananchi wa mkoa wa Kigoma wanapata tena huduma hiyo.
Habari nzuri ni kwamba serikali kwa kutambua umuhimu uliopo katika ziwa hili, kuna soko kubwa na fursa kubwa ya kusafirisha mizigo na abiria kwenda nchi za jirani za DRC, Burundi na kule kusini kwa maana Zambia, bandari ya Mpulungu. Sasa serikali kwa kujua hivyo imeanza uwekezaji. Uwekezaji uko sehemu mbili. Kwanza ni kufufua meli zilizopo na pili kujenga meli mpya. Awamu ya kwanza tumeanza na ukarabati wa MT Sangara ambayo umeanza tangu mwezi wa 10 mwaka jana na tunategemea ifikapo mwezi wa 10 mwaka huu mradi umekamilika. Hii meli ni muhimu, inategemewa sana na wateja wetu na pia wateja wa nchi za jirani za DRC na Burundi, na maendeleo sio mabaya, tumeona iko kwenye chelezo. Langu ilikuwa ni kusisitiza kwa mkandarasi na watumishi wetu ambao wanahusika katika usimamizi kuhakikisha kwamba ukarabati unaenda kama ulivyopangwa kwenye mkataba na unaleta thamani ya pesa. Kwa hiyo hilo nimemkumbusha mkandarasi asiende kinyume na mkataba na kukamilisha ndani ya wakati, lakini zaidi tupate thamani halisi ya fedha, vitu viweke ambavyo ni halisi, na tutakagua. Tuna timu yetu wataalamu ambao wanapitia kukagua, lakini watendaji wetu tumewasisitiza wasimamie hilo.
Meli za MV Liemba na MV Mwongozo nazo zinatajwa kuanza mara moja ukarabati wake ili kusaidia katika utoaji wa huduma za usafirishaji ambazo nazo zimesimama kwa muda na kuwalazimu wananchi kutumia maboti ya mbao ambayo yamekuwa si salama na kusababisha vifo mara kadhaa.
Lakini mbali na mradi huu wa ukarabati wa meli ya MV Sangara, tuna meli hii tunaiona hapo, meli ya MV Mwongozo ambayo mamlaka zimeridhia kwamba inaweza kufanyiwa ukarabati na kurudi kwenye biashara. Hii ni meli ambayo inachukua abiria 800 na tani 80 za mizigo, lakini baada ya ukarabati itachukua abiria 600 na tani 100 ya mizigo. Tunategemea kwamba ujio wa meli hii ambao utakuwa ni mwisho wa mwaka huu 2022, utakuwa ni msaada mkubwa sana wa usafiri kwa abiria kati ya hizi nchi za Tanzania, Burundi, DRC na nchi ya Zambia. Hii ni meli ambayo ni meli nzuri, ni meli ambayo ni ya kisasa, ni meli ambayo inakuja kutoa suluhisho la usafiri katika eneo hili, kwani kwa muda mrefu sasa eneo hili limekuwa likikosa usafiri wa uhakika kwa upande wa abiria. Kwa hiyo tuna imani kabisa kwamba itakapofanyiwa marekebisho madogo itarudi majini na kuja kuwa msaada mkubwa sana. Lakini pia kuna meli ya MV Liemba, meli ambayo ni meli kongwe, meli ya kihistoria ambayo pia serikali imeridhia ikarabatiwe na irudi kwenye biashara. Tunategemea pia kwenye mwaka ujao wa fedha, hii meli itaanzia, ukarabati wake utaanza na baada ya hapo itakuja kwenye biashara kama kawaida.
Sanjari na ukarabati wa meli hizo, serikali imeeleza itajenga meli zingine mbili za kusafirisha watu na mizigo ambazo zitafanya safari zake katika nchi zinazozunguka ziwa Tanganyika. Taarifa hii imeandaliwa na Ari Dreams TZA Kigoma, imesomwa nami Matias TZA.